TV. Karibu katika Dunia Duara inayokuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Utakuwa nami msomaji wako Teresa Mbulumi. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tukianza na habari za kitaifa. Kesi ya uhujumu uchumi na kufadhili vitendo vya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na wenzake watatu imeendelea katika Mahakama Kuu, divisheni ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi. Taarifa yake Michael Hiza inafafanua zaidi kutoka mahakamani.
Kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 inayosikilizwa na Jaji Mohamed Siani imeendelea kwa shahidi namba 1 wa upande wa mashtaka, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Ramadhani Kingai, kukamilisha kutoa ushahidi wake mahakamani hapo. Kamanda Kingai, ambaye alianza kutoa ushahidi huo Jumatano, ameiomba mahakama hiyo namna walivyowakamata watuhumiwa watatu kuandikia maelezo yao. Hata hivyo, kesi hiyo ilichelewa kuanza kufuatia polisi kuzuia watu waliokwenda kusikiliza kesi hiyo wasiingie mahakamani hapo na wachache walioruhusiwa kuambiwa waache simu zao zikiwa nje. Jambo hilo limesababisha mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Peter Kibatala kulitaka jeshi hilo kueleza sheria inayozuia watu kuingia mahakamani na kisha Jaji Siani kueleza kuwa hakuna sheria inayozuia watu wasiingie mahakamani hapo. Baada ya shahidi kukamilisha ushahidi wake, Jaji Siani ameahirisha kesi hiyo hadi kesho Ijumaa Septemba 17, ambapo shahidi wa pili ataanza kutoa ushahidi wake, huku kesi hiyo ndogo kuhusu vielelezo vya ushahidi kwa mtuhumiwa Adam Kusekwa ikitarajia kutolewa uamuzi. Mbowe na wenzake watatu Adam Kasekwa, Halfan Hassan na Mohamed Lingwenya wanakabiliwa na kesi ya hujumu uchumi wakituhumiwa kujihusisha na makosa ya ugaidi. Katika hatua nyingine, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru mfanyakazi James Rugemalira baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kufuta mashtaka yaliyokuwa yanamkabili tangu Juni 2017. Juni 19 mwaka 2017, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU iliwafikisha mahakamani Seti Kabinda na Rugemalira wakishtakiwa kwa makosa 6 ya uhujumu uchumi, likiwamo la kusababishia serikali hasara ya jumla ya takribani bilioni 358. Michael Hiza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wizara ya Mambo ya Nje imeagiza kufanyika haraka zoezi la mipango mkakati wa utekelezaji wa miaka 10 wa maendeleo kwa kanda ya SADC ili kutoa fursa kwa nchi na wanachama kuandaa miradi na programu zitakazojumuisha pamoja kwa lengo la kupewa fedha kwa maendeleo ya kiuchumi. Taarifa ya Happiness Mremi kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Fatuma Rajabu, amesema mpango huo ni maelekezo ya Baraza la Mawaziri wa SADC katika mkutano uliofanyika nchini Malawi, ambapo amesisitiza lengo la mpango huo ni kuimarisha ushirikiano katika kanda na kuharakisha juhudi za kupunguza umaskini.
Mpango huu mpya umekuja baada ule wa awali wa mwaka 2015-2020 kumalizika muda wake. Kimsingi, mpango huu mpya umetokana na dira ya SADC ya mwaka 2020-2030 au yani Vision 2050. Ni muhimu sana wakati wa majadiliano na kupanga gharama kuhusiana na haya maeneo tukazingatia sana maslahi ya nchi yetu. Ni vyema pale itakapobidi tufanye hata mawasiliano na wizara au taasisi zetu ili kujiridhisha na mahitaji mahsusi katika maeneo haya. Kwa kufanya hivyo, tutafanya kazi hii kwa umakini, ufasaha na umahiri mkubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kanda wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Agnes Kayola, amesema Wizara ya Mambo ya Ndani ina wajibu wa kuhakikisha taasisi zote za serikali zinashiriki kikamilifu kuweka gharama kwenye mpango ya kila sekta, huku mshauri mwelekezi kutoka Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, Dr. Tumaini Katunzi, akieleza malengo ya mpango huo ambao utaleta fursa mbalimbali kwa wananchi.
Nafasi ya wizara katika utekelezaji wa mkakati huu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba zile taasisi zote za serikali zinashiriki kikamilifu, kwa sababu mpango huu umegawanyika katika maeneo mengi. Kuna sekta ya afya, Ina vipaumbele vyake, sekta ya maji, sekta ya nishati, viwanda na biashara. Kwa hiyo sisi sasa kama waratibu ni kuhakikisha kwamba kila sekta inashiriki kikamilifu kuweka hizo gharama kwenye hiyo mipango ambayo itatekelezwa kwa kipindi nilichokitaja.
Kuna malengo ya ulinzi, kuna malengo ya kiuchumi, kuna malengo ya viwanda ambayo moja kwa moja maeneo kama hayo yakifanyiwa kazi au yakiwekezwa, basi yanamgusa mwananchi moja kwa moja. Tukisema viwanda tunazungumza ajira za wananchi. Tukisema viwanda tunazungumza uzalishaji katika nchi husika. Tukisema viwanda tunazungumza biashara. Kwa hiyo ukisema, siwezi kusema lengo moja moja, lakini malengo karibu mengi sana yanamgusa mwananchi wa kawaida, kwa maana utekelezaji wake unafanyika juu, basi faida zake zinakwenda moja kwa moja kwa wananchi.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante Happiness Mremi. Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, Getruda Sininza, ameiomba ofisi ya mkurugenzi halmashauri hiyo kuhakikisha wanatatua changamoto za wananchi zilizowasilishwa na madiwani ili kupunguza malalamiko ya mara kwa mara. Taarifa ya Sofia Malaki inasomwa na Agun Mwedad.
Sininza ameyasema hayo katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Bagamoyo robo ya nne, ambayo kwa siku ya kwanza madiwani wamewasilisha taarifa mbalimbali za maendeleo ya kata zao na kueleza changamoto ambazo hazijatatuliwa kwa muda mrefu, hali inayochangia malalamiko kwa wananchi.
Kwa sababu hawa wanaoleta hizi taarifa wanatoka nazo kwa wananchi, hawatoi nyumbani kwao. Kwa hiyo wananchi ndio wenye changamoto hizo. Ili sasa kunusuru wananchi wetu, tunaomba sasa mambo haya yaende kwa haraka chini ya usimamizi wa ofisi ya mkurugenzi pamoja na madiwani wetu ambao ndio wenye viti wa UDC kwenye kata.
Wakiwasilisha taarifa za maendeleo katika kata zao, baadhi ya madiwani wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili, ambapo diwani wa kata Dunda Veronica Ndetei akisoma taarifa kwa niaba ya diwani wa kata Fukayos na Hamisi Mbonde kata Makurange wameeleza.
Changamoto namba 6, jamii kutohamasika vya kutosha katika kuchangia ama kushiriki shughuli za maendeleo. Namba 7, gari ama trekta la taka kushindwa kufika kwa wakati. Namba 8, jengo la soko la Tandika kutotumika kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini namba 9, tulikuwa tuna maombi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaomba ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya ione namna ya kutuwezesha ndani ya kata zetu kutuongezea hizi fedha za 10% kwa sababu ndani ya maeneo yetu tuna changamoto kubwa.
Upungufu wa watumishi hasa idara ya afya, upungufu wa nyumba za watumishi, ukosefu wa mawasiliano ya uhakika hasa minara ya simu, ukosefu wa soko la uhakika la kuuzia ngozi na maziwa, ukosefu wa fedha ya kuwalipa walinzi kwani 10% imeondolewa.
Kupata vitendea kazi kama pikipiki ili watumishi kutoa huduma kwa wananchi kwa urahisi zaidi. B. Ufuatiliaji wa hali ya daraja la Kiembeni na barabara kwani imekuwa kero kubwa kwa wananchi. C. Kuhimiza TARURA kukarabati barabara za mitaa zilizoharibika na mvua na kupitika kwa shida sana. D. Tunaomba halmashauri iendeleze jitihada za kupunguza msongamano wa shule za msingi Mtambani Kiaraka kwani wanafunzi ni wengi sana.
Mohamed Usinga ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, amesema ofisi ya mkurugenzi haina budi kuhakikisha inatoa fedha kwa wakati ambazo ni 10% kwa kila kata ili zisaidie kuboresha huduma mbalimbali za maendeleo kwa wananchi.
Kuhakikisha fedha hizi za 10% ambazo tunazipeleka kule, fedha za vibarua ambao tunawatuma kazi zetu zinakwenda zinapelekwa kwa wakati. Hao wazabuni wetu kwa mfano BMU ni watu kwa sasa wanaoipandisha mapato ya samaki kwa kiwango kikubwa zaidi. Tumetoka kwenye wastani wa milioni 10, sasa tunakwenda kwenye milioni 20 na wanafanya kazi kubwa zaidi. Sasa watu hawa ili kuwatia moyo, ile asilimia yao ya makusanyo iende kwa wakati. Tusipopeleka kwa wakati, tafsiri yake tunakwenda kufungua mianya ya wizi. Mtu hawezi kukaa na fedha Anakusanya fedha, tumeenda mpaka milioni 20 na yaani chanzo hiki kinakwenda kuwa namba 1 au namba 2 wakiendelea hivi kwa mapato yetu ya halmashauri. Kwa hiyo na sisi marejesho yale kwa maana asilimia zao tuzipeleke kwa wakati. Changamoto za kata zote kwenye makabrasha haya ziorodheshwe, na kwenye kikao cha fedha nataka ajenda iongezeke ili tujadili sasa changamoto zote na utatuzi wake. Yaani lazima tutoe majawabu kama sio majibu ya uhakika. Hatuwezi kubeba changamoto, makabrasha yanajaa changamoto tu, changamoto tu, hapana. CMT ikae ijadili changamoto zote, kwa sababu zinaelekeza kila sekta, kila idara, tuchambue changamoto alafu tuseme tunaelekea wapi. Kabla ya matokeo ya bajeti, manake tujue kama ni mapikipiki tunanunua, kama ni hichi tunafanya, kama ni uhamasishaji tunafanya, kama ni ushauri tunatoa, ili tunapokuja kwenye kikao kingine cha baraza tujue kabisa zilikuja changamoto hizi na sasa hivi zimepungua hizi kwa majibu haya. Sisi tunaona sana. Kwa hiyo maana yake majibu lazima yarudishwe kwenye kata zetu ili tujue changamoto ulizoleta ni hizi, majibu yake utatuzi wake ni huu. Hakuna kukusanya changamoto tu. Kwa kazi yetu ni kukusanya changamoto. Labda tufungue sasa benki ya changamoto, kwamba hii ya changamoto hakuna majibu, hakuna utatuzi. Tunaandaa bajeti wenyewe. Yaani hapa tunakwenda kwenye bajeti, maana yake ndio tunachukua changamoto hizi, tunaenda kuzijibu kwenye bajeti kwamba changamoto zijirudia hizi hapa. Kama ni swala la pikipiki tuongeze vyanzo, tununue pikipiki. Inashindikana nini?
Kikao hicho kinaendelea kwa siku mbili ili kujadili ajenda mbalimbali za maendeleo katika kila kata na kimehudhuriwa na watendaji kata, wakuu wa idara katika halmashauri na viongozi wa chama. Kikao hicho kinaendelea kwa siku mbili ili kujadili ajenda mbalimbali za maendeleo katika kila kata na kimehudhuriwa na watendaji kata, wakuu wa idara katika halmashauri na viongozi wa chama.
Asante Albud Mwedad. Benki ya NMB Tanzania imejishindia tuzo 4 za benki bora ya biashara, ubunifu na uwekezaji kwa mwaka huu wa 2021 kutoka majarida maarufu duniani. Aklem Kumbata na taarifa zaidi.
Kutokana na utoaji bora huduma kwa jamii, benki ya NMB imeshinda tuzo 4 za kimataifa zinazotolewa na majarida makubwa duniani, ambapo ufanisi na vigezo mbalimbali vimezingatiwa, hususan usalama wa huduma za kimtandao, ubunifu pamoja na uwekezaji bora. Afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna anafanua zaidi juu ya tuzo hizo.
Sasa hizi ni tuzo za juu kwa kweli ambazo zinatolewa na majarida makubwa duniani na ambayo ni majarida yanayoaminika katika kufanya tafiti mbalimbali za taasisi za kifedha na yanayotambua mchango wa taasisi hizi za kifedha katika kuboresha huduma za kibenki. Hizi tuzo zote nne zimetolewa kwa kuzingatia vigezo mbalimbali. Vigezo hivi viliangaliwa kwa benki zote zilizopendekezwa, na vigezo hivi ni pamoja na ufanisi wa utendaji wa benki kiujumla, lakini mkakati wa huduma za kidijitali wa benki iliyonayo, huduma jumuishi za kifedha, yani financial inclusion, usalama wa huduma za kimtandao, hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana, lakini pia uwajibikaji wa benki katika jamii inayoizunguka.
Kwa upande mwingine, Ruth Zaipuna amesema NMB bado ina deni kubwa mara baada ya kushinda tuzo hizo, hivyo wataendelea kujituma zaidi kuhakikisha wanabaki kwenye viwango vya kimataifa.
Kushinda hizi tuzo nyingine nne nadhani inaendelea tu kuonyesha kwamba benki hii ya NMB inaendelea kutambuliwa sio tu hapa Tanzania, bali pia kwa hizi taasisi kubwa za kimataifa ambazo nimezitaja hapa. Lakini sasa kwa upande wetu sisi, ina maana kwamba tunaendelea tu kujiona kwamba tuna deni kubwa sana la kuendelea kujituma zaidi ili kuendelea kubaki katika viwango hivi vya kimataifa, lakini tukiendelea kufanya vizuri kama benki bora zaidi Tanzania na benki inayoongoza hapa nchini.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na kikundi cha ulinzi shirikishi Buguruni limekamata silaha aina ya bastola baada ya mtuhumiwa kuiangusha wakati akifukuzwa na walinzi wa kikundi hicho. Mohamed Shomvi na taarifa zaidi.
Kamanda Muliro katika kuelezea juu ya hali ya uhalifu kanda maalum ya Dar es Salaam amewatoa hofu raia wa jiji hilo kuwa ulinzi umeimarishwa na jeshi la polisi litaendelea na operesheni maalum kukabiliana na mambo ya uhalifu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba raia wa jiji hili kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na mali zao zinaendelea kuwa salama. Kwa hiyo linaendelea kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kufanya operesheni mbalimbali maalumu zikiwemo zile zinazolenga kuwakamata watu wanaojihusisha na kusafirisha, lakini kufanya biashara za madawa ya kulevya ya mashambani pamoja na yale ya viwandani, lakini pia operesheni kali zinazoongozwa na taarifa za kiintelijensia kuhakikisha wale wote wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia vitendo vya kufanya uhalifu wa kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini na makosa mengine ambayo ni kero kwa wananchi kama unyang'anyi wa laptop, simu na mengine ambayo ni kero, kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinazuiliwa, na kama matukio yakitokea basi wahalifu wanakamatwa haraka na kuingizwa kwenye mifumo ya kisheria ili haki ziweze kutendeka.
Akagusia juu ya udhibiti uliofanywa na jeshi la polisi kufanikiwa kukamata watuhumiwa zaidi ya 100, huku watuhumiwa 39 wakikamatwa kwa uuzaji wa dawa za kulevya, 17 wakihusika na unyang'anyi wa silaha, pikipiki tatu zinazotumiwa katika uhalifu, simu za mikononi, magari na bidhaa za nyumbani.
Katika operesheni hiyo watuhumiwa zaidi ya 152 wamekamatwa ambao wamejihusisha na makosa mbalimbali ya kijinai, lakini watuhumiwa ambao wamekuwa wakihusishwa kwa siku za nyuma na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, watuhumiwa 17, kila mtu kwa nafasi yake kupanga njama au kushiriki moja kwa moja kwenye uhalifu, wamekamatwa. Lakini pia wamekamatwa watuhumiwa wanaojihusisha na masuala ya uuzaji wa madawa ya kulevya wapatao 39, lakini pia zimekamatwa pikipiki zaidi ya 3 ambazo zinatumika katika kufanya matukio haya ya kihalifu. Kama ambavyo mnafahamu, wahalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha hupenda kutumia pikipiki kwa ajili ya kupenya kwa haraka maeneo mbalimbali na kutekeleza zile azma za kihalifu kwenye unyang'anyi wa kutumia silaha.
Pia kamanda akapongeza juu ya kikosi cha ulinzi shirikishi kwa raia wa Buguruni katika kukomesha uhalifu na kusaidia jeshi la polisi kukamata silaha iliyokuwa ikitumika katika uhalifu.
Jeshi la Polisi katika operesheni hii linaushirikisha umma na kumekuwa na falsafa ya kuwashirikisha wananchi katika swala la ulinzi shirikishi. Tunafurahi na tunapongeza kikundi cha ulinzi shirikishi kimojawapo ambapo kipo katika wilaya ya kipolisi ya Buguruni kilifanikiwa kumhisi mhalifu, na walipoanza kumhoji alikimbia na kutupa mkoba, ambaye baada ya kufuatilia ilibainika mhalifu huyo alikuwa na bastola aina Browning ikiwa na risasi 4. Tunapongeza kikundi hiki, na hasa ndio lengo la jeshi la polisi kuwashirikisha umma katika ile dhana ya kikatiba kwamba swala la ulinzi wa nchi hii si la jeshi la polisi peke yake. Kikundi hiki cha ulinzi shirikishi cha Buguruni kimeonyesha mfano na kimefanya kazi nzuri na kubwa, ambao sisi jeshi la polisi tunatoa wito kwa kila mwananchi wa nchi hii kutambua kwamba swala la usalama ni lake kwa kushirikiana na jeshi la polisi.
Kutoka kituo cha polisi jijini Dar es Salaam, Mohamed Shomvi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Mohamed Shomvi ndio inatukamilishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutapata habari za kimataifa.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa tuangazie habari za kimataifa. Polisi wa mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wametawanya maandamano ya upinzani yaliyopigwa marufuku na maafisa wa usalama, ambapo polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi na kuwakamata viongozi wa upinzani. Ziada Omar na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Kulingana na shirika la habari la AFP, watu 8 wamekamatwa akiwemo kiongozi wa upinzani Martin Fayulu aliyekuwa mgombania kiti cha rais wa muungano wa Lamuka wakati wa uchaguzi uliopita. Kiongozi wa kundi la Kizazi Kipya kwa ajili ya maendeleo ya Kongo Constant Mutamba anasema maandamano hayo yaliyoitishwa na Lamuka yalikuwa na lengo la kupinga kuhusisha siasa kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kwamba muungano wa vyama vilivyo madarakani unataka kulazimisha mpango wake wa kuteua wajumbe wa tume hiyo ili kuwawezesha kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani. Mwanasiasa mwingine wa upinzani Adolphe Muzito ameliambia pia shirika la habari la AFP kwamba walipoanza maandamano katika mtaa wa Ndjili, polisi na wanamgambo wao walijitokeza kwa wingi na kuwatawanya kwa kutumia gesi ya kutoa machozi. Muzito anasema wataitisha maandamano mengine hivi karibuni ili waweze kuishinikiza serikali kwamba hawataki tume ya CENI inayoshawishiwa na wanasiasa, wanataka tume huru isiyoingiliwa kati ya upande wowote. Rais Felix Tshisekedi, mwanasiasa wa upinzani hapo zamani, alichukua madaraka Januari 2019 toka kwa Joseph Kabila, kiahidi uhuru wa kujieleza na kulinda haki za binadamu. Uchaguzi ujao wa rais umepangwa kufanyika 2023, lakini utaratibu wa kuwateua wajumbe wa tume huru umekwama hivi sasa kwa muda wa wiki kadhaa, ambapo upinzani wanapinga utaratibu unaotaka kutumiwa na muungano ulioko madarakani. Na kwingineko, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden umeanza kuwajulisha magavana wa majimbo pamoja na waratibu wa wakimbizi kote nchini kuhusu idadi ya wakimbizi wanaotarajiwa kwa kila jimbo miongoni mwa karibu 37,000 kutoka Afghanistan. Jimbo la California linatarajiwa kupokea zaidi ya wakimbizi 5,200 kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuhusu programu ya uhamiaji wa watu wa Afghanistan. Majimbo mengine ni Alabama na Mississippi kulingana na maafisa wa wizara hiyo. Hata hivyo, majimbo ya Hawaii, South Dakota, Western Virginia, Wyoming na Washington DC hayatarajii kupokea wakimbizi wowote kwenye kundi la kwanza lililotoroka Afghanistan wakati wa siku za mwisho na kuondoka kwa vikosi vya Marekani mwezi uliopita. Utawala wa Biden umeliomba bunge kuidhinisha fedha zitakazosaidia kuwapa hifadhi wakimbizi 65,000 kutoka Afghanistan nchini Marekani kufikia mwisho wa mwezi huu pamoja na wengine 95,000 kufikia Septemba mwakani. Biden amemteua gavana wa jimbo lake la Delaware Jack McKell kuongoza juhudi za kutoa hifadhi kwa wakimbizi kutoka Afghanistan huko Marekani. Nikiripoti habari za kimataifa, jina langu ni Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa ya Ziada Omar ndio inatukamilishia habari za kimataifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea na habari za michezo. Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa tuangazie habari za michezo. Katika shamra shamra za kuelekea Simba Day Septemba 19, klabu hiyo imetambulisha maskoti wake na kuzindua kampeni maalum yani zaidi ya furaha ili kuongeza hamasa na furaha kwa mashabiki wao. Baraka Kayombo na taarifa zaidi.
Utambulisho huo umefanyika na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez akishirikiana na Fatma Dewji ambaye ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni wanaoidhamini klabu ya Simba.
Leo METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni changamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Mo Rafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Mo Rafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla.
Viongozi hao wamesema mascot ama vikaragosi hao wote wawili waliopewa jina la Mo Rafiki, kazi yao kubwa ni kuhamasisha kampeni yao mpya inayotambulika kwa jina la Ni Furaha, pia kuongeza hamasa kwa wachezaji na mashabiki uwanjani, huku wakitanabaisha kuwa watakuwepo kwenye mechi zote za msimu mpya wa 2021-2022 na rasmi wataanza kuonekana kwenye tamasha la Simba Day mnamo tarehe 19 Septemba uwanja wa Mkapa.
Ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia.
Gonzalez alifunga hafla hiyo kwa kusisitiza umuhimu wa mascot hao, huku akilinganisha na nchi za Ulaya ambao wao walianza kuwatumia zamani.
Ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Gunnersaurus Rex, Manchester United akajitokeza online, anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot, kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot.
Baraka Kayombo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante Baraka Kayombo. Serikali imetoa wito kwa wanawake nchini kujitokeza kutumia vyema fursa katika michezo ili kuonyesha vipaji vyao vilivyokuwa vimejificha kwa muda mrefu. Robert Mihayo na taarifa zaidi.
Mwito huo umetolewa hii leo na Katibu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abasi wakati anazindua tamasha maalum la michezo kwa wanawake linalofanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa na Uwanja wa Uhuru.
Kwa hiyo nimeombwa, nimeona kwenye ratiba, nimeambiwa niseme neno fupi. Naomba kweli niseme neno fupi, kwa sababu mnafahamu baadaye nitazungumza nanyi kama mtoa mada kamili. Lakini kwa minajili ya asubuhi hii niseme serikali yenu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inawapenda sana wanawake, inawajali sana, iko pamoja na ninyi, na tamasha la Tanzanite ni uthibitisho, ni ushahidi kwamba tumeamua kuwa nanyi sisi sote kwenye serikali. Kwa hiyo leo na siku chache zijazo kwenye tamasha hili la Tanzanite ni siku zenu muhimu sana. Muionyeshe dunia, muionyeshe Afrika na muionyeshe Tanzania kwamba si kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza, lakini wanawake kwa ujumla wako amazing na wanaweza sana. Na nikurudie tena kusema aliyosema mwenyekiti wa kamati, tamasha hili ni la kwenu. Serikali inatoa fursa nyingi, lakini kwenye sekta zetu leo na siku chache zijazo, kesho na kesho kutwa, tunataka wanawake mtuonyeshe. Tunataka mtuonyeshe kwamba kwenye michezo nyinyi ni wakina Ronaldo, Mtuonyeshe kwenye burudani nyinyi ni wakina Beyonce, tuonyeshe kwamba nyinyi ndio kila kitu kwenye sports, na sisi tuko tayari, tuko tayari kuwaona, kuwashuhudia, kuwatazama na kuwaangalia. Sasa mtatafuta tofauti hizo za kuona, kutazama na kuangalia. Lakini kwa niaba ya serikali ninayosisitiza asubuhi ya leo ni kwamba sisi tunataka tuwape nafasi ambayo tunajua mnayo, lakini kwa miaka mingi lazima tukiri na tutakubaliana kwenye mada baadaye kwamba yako mambo kidogo kwenye michezo kwa kina mama yamekuwa chini. Tamasha hili tunaomba likawe limbuko au uamsho, ukumbusho kwamba kumbe mkipewa nafasi na mkipewa exposure mnaweza kuonyesha makubwa kuliko watu wanavyodhani. Sasa sisi tupo, tutakuwa tunaangalia, maana hiyo neno mnaweza ni neno tu. Nataka tuone kabisa sasa viwanjani. Kwa hiyo kwa tamasha hili tunaamini kwamba wanawake wa Tanzania mtapata fursa kupitia wale watakaowawakilisha hapa leo na kesho na kesho kutwa. Na vile vile sisi serikalini tunaamini kwamba tamasha hili lisiishie kuwa tamasha na kongamano hili la leo lisiishie kuwa kongamano. Tutoke na mawazo, maazimio na mambo ambayo yatakwenda kutengeneza mkakati maalum wa kuendeleza michezo kwa kina mama. Tunayo mikakati mingi, lakini mikakati mingi mingine imeandikwa Kiingereza. Kwa hiyo ukisoma unaona neno hii shall. Kwa hiyo nafikiri kuna maeneo mikakati yetu ile ya jumla inasaidia michezo na maeneo mengine, lakini kuna mambo mimi nadhani tukubaliane, si ndio? Kwamba tutoke basi kwenye kongamano hili na mengineyo na mkakati mahususi ambao maalum kabisa unazungumzia na kuonyesha vitu gani ni changamoto kwa kina mama mahususi na maeneo mengine yanayowahusu, ili sasa tunapokwenda kufanya mageuzi tuwe na maeneo mahususi ya kuwasaidia kina mama. Kwa mimi ningewaomba sana kwenye mada za leo tunapolianza hili kongamano, muwe wasikivu, mhoji maswali, viongozi wa vyama na mashirikisho mpo, mtoke mmeelewa na kubobea. Sasa baada ya hapa tutakaa na tutawaita, naamini mkurugenzi wa michezo yupo, tutawaita ili tukamilishe mkakati maalum wa sisi akina mama. Sisi akina mama tuwe na jambo letu huko mbele.
Aidha, kwa upande wake mwamuzi wa mchezo wa masumbwi Pendo Njau amepongeza ubunifu uliofanywa na BMT ili kuamsha hamasa ya michezo kwa wanawake, na amesema mwamko wa wanawake kwa sasa kushiriki katika michezo ni mzuri ukilinganisha na miaka ya zamani.
Mimi ni refari wa ngumi za kulipwa. Kwanza nilikuwa ni mwanandondi bondia ambaye nicheza kickbox na boxing, ambaye sasa hivi imenipiga kuwa referee wa kimataifa. Ni kwanza kama sisi wanawake tuliopata nafasi ya kuweza kushuhudia hii kitu, tukiweza kushikamana kama BMT ilivyotushika, tunaweza kufikisha michezo yetu mbali sana, tofauti na vile tunavyofikiria. Mimi nahisi kama tunaweza kufika pale ambapo Wamarekani walipo kimichezo, tukiongelea kama sisi watu wa ngumi, wanawake wanaweza kulipwa vizuri zaidi ya wanavyolipwa sasa hivi. Michezo mingine pia inaweza kupata mwamko mkubwa kuliko sasa hivi. Kwa hiyo kwa hapa ambapo tunapoanza, hapa tulipoanza, tuliposhikwa mkono na BMT, kwa sisi wanawake nafikiri tujishike sana mkono ili tufurahie fursa tuliopewa, tusiiache. Sababu tulianza kama kikao tu, mimi nikajua itakuwa bla bla na itaishia pale pale. Siamini leo kama nimealikwa kuja kuwa mmoja wa watu wa wanawake ambao watasababisha wanawake wengine majumbani kufanya vizuri kwenye michezo. Hivi kidogo iko katikati, namshukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na vile nilivyokuwa mimi nikicheza. Kwa sasa hivi mwamko ni mkubwa na watoto wanajitokeza kwa wingi. Nashukuru sana, kuna kina Jessica, kina Feriche na wengine wengi.
Kwa upande mwingine, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania ya netiboli mwanadada Dinai akawaasa mabinti wanaocheza mpira wa miguu nchini kutokuacha mila na desturi za jinsia ya kike.
We have to be proud na wanawake wetu. Sijaona kuna nafasi gani ya mtoto anayecheza football, cha kwanza ateremshe bega, awe lesbian.
Mimi nafikiri kuwe na mkakati endelevu sana, kwa sababu siku zote unapofanya kitu ili upate baraka na mafanikio, cha kwanza uwe na hofu ya Mungu. Hatuwezi kabisa tukaruhusu tabia mbaya ili tuweze kufanikiwa. Hawa watoto wafanyiwe mchujo kwamba unapokuwa mchezaji football tunataka tuone sura ya kike. Nilikuwa Sweden na Norway kwenye Gothia Cup na Norway Cup. Ukiwaangalia mabinti wa kizungu wamepaka lipstick kwa mbali, amefunga nywele nyuma, anatembea, yani unamuona ni msichana, ni mwanamke anacheza mpira. Lakini Tanzania nimekuja kurealize, cha kwanza yule mtoto lazima awe na tabia za kiume. Na huko ndani kwa ndani wanaoana. Na tunafahamu sisi viongozi hatuwezi tukamove. Netball ni mchezo wa siku nyingi sana. Mimi nimecheza netball taifa. Lakini nashangaa mpaka leo tunashindwa kuwa na mashindano makubwa kama wanavyofanya football wanaume. Netball ni mchezo mzuri. Ulaya ukiangalia wanatengeneza michezo ya kijingajinga tu, wanajaza uwanja. Nilikuwa mwaka huu kwenye ligi kuu Arusha. Ukiangalia washabiki ni watoto wa mtaani. Nilikuwa na shauri netball. Cha kwanza katika hizi timu pinzani wawe na jezi maalum za kumtambulisha kwamba huyu ni Mbweni, huyu ni polisi. Kuwe na jezi kama ilivyo Simba na Yanga, ili kuleta hamasa na hari na kuonyesha kweli wanawake wana michezo. Mimi swala la wanawake kuwezeshwa, hakuna mwanamke anayewezeshwaga, wanaume ndo wanawezeshwa. Katika familia yoyote duniani, papa, mimi ni Mkatoliki, huwa mapadri na mapapa waoi. Kwa nini ndani yao wanawekea masista? Wanajua hawawezi kwenda bila mwanamke. Hata mwanaume awe na hela kiasi gani, hata aweje, hawezi kwenda bila mwanamke. Mimi naomba wakina mama, cha msingi, cha kwanza, tuangalie mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Wakina mama tukishakuwa na hofu ya Mungu na kuwagaidi watoto katika malezi mema, katika maadili, anapokwenda kwenye michezo akiwa na hofu ya Mungu lazima atafanikiwa.
Asante.
Tusijifanye, tusijiondoe ufahamu. Mimi naomba ili nimalize muda wangu, katika michezo yote wanawake vipaji viko huko ndani.
Asante. Ndio. Bado nusu.
Mimi ninafadhili zaidi ya watoto 31 wanasoma kwangu bure, lazima wapate elimu, lakini na michezo pia. Nimekuja na binti mdogo ambaye alishinda UMITASHUMTA mbio mita 100 na 200, anakuja kushiriki kesho katika ili tamasha. Kikubwa tuna vipaji vingi. Nashukuru niko na kiongozi wangu Mwamvita kutoka Arusha, ana ushuhuda, lakini naomba sana sana, hebu tuangalie tunafanya nini, especially sisi nyie viongozi.
Tamasha la Tanzanite limezinduliwa hii leo na litachukua muda wa siku 3, na mgeni rasmi siku ya kufunga tamasha hilo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tuangazie dira ya michezo. Mechi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Ulaya zimeendelea Jumatano kwa klabu mbalimbali kutupa karata zao kusaka alama tatu muhimu. Abdalla Muhammad na taarifa zaidi.
Leo katika dira ya michezo ya kimataifa inaenda kukuletea matokeo ya raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Ulaya ya msimu wa 2020-2021. Matokeo yao yalikuwa ni kama ifuatavyo. Katika kundi A, klabu ya Manchester City waliwaalika RB Leipzig ya Ujerumani na kuwashuhudia Manchester City wakitakata katika dimba lao la nyumbani kwa ushindi wa mabao 6-3. Katika kundi hilo A, klabu Brugge wao walitoshana nguvu na PSG baada ya kufungana bao 1-1. Ingawa matumaini ya washabiki wengi wa soka duniani ilikuwa ni kushuhudia PSG wakipata ushindi mnene kutokana na ubora wa safu yao ya ushambuliaji ambayo ina Lionel Messi, Kylian Mbappe na Neymar, lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Katika kundi B, Atletico Madrid ya Spain wao waliwaalika FC Porto na kushuhudia klabu hizo zikigawana pointi kwa kuto kufungana. Liverpool wao waliibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya AC Milan katika uwanja wao wa nyumbani wa Anfield. Katika kundi C, Besiktas walikubali kichapo cha bao 1-2 kutoka kwa Kwa wageni wao Borussia Dortmund na kushuhudia Sporting CP wao wakikubali kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa wageni wao Ajax. Katika kundi D, klabu ya FC Sheriff wao waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 kutoka kwa Shakhtar Donetsk na kuwashuhudia Inter Milan ya Italia kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Real Madrid. Inter Milan ambao ndo walikuwa wenyeji wa Real Madrid katika uwanja wao wa nyumbani wa Giuseppe de Meazza. Niliokuletea dira za kimataifa ni mimi Abdalla Mohamed, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Abdalla Mohamed ndio inatukamilishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami msomaji wako Teresa Mbulumi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asante.